Hi guys, mambo vipi? Karibuni tena katika chaneli yangu ya Neema Duduma, urembo kama kawaida. Nadhani mnaona sasa ngozi yangu inazidi kurudi siku baada ya siku, ngozi yangu inaendelea kukaa vizuri. Na siku ya leo nataka niwaelekeze jinsi nilivyoondoa sugu zangu mkononi humu. Unaweza ukaangalia video zangu za zamani, mikono ilikuwa na sugu kali. So vitu ambavyo natumia hii scrub yangu ya Jesiniel Body Scrub, ambapo hii scrub inaondoa madoa sugu kuanzia makwapani, weusi wa mapajani, labda yani ule weusi sugu mtu na madoli ungua, sijui labda nini tuseme hata moto au mafuta ukaacha lile kovu leusi, inatoa. Vile vile inatoa muwasho, weusi wa makwapani na kwenye mapaja. Hii scrub inapikwa kabisa, nadhani nishaonyesha video yangu jinsi ninavyoipika hii scrub. So nitachukua kiasi kidogo, nitatokea pia kuwa na mswaki kwa ajili ya kusugulia hizo sehemu zenye sugu. So nitachukua kiasi tu kidogo cha hii scrub, kiasi kidogo kama hiki hapa. Then nitaweka humu kwenye kikontena changu hiki ili iwe rahisi mswaki kuchovya. Na unatakiwa ulowanishe sehemu ambapo unaenda kupakaa. Kwa mimi nitalowanisha mkono wangu kwanza na maji kidogo tu ili mradi uwe na unyevunyevu. So nitalowesha mikono yangu kwanza na maji, ndio zeni nitapaka hiyo dawa ya sugu mkononi mwangu. Napaka tu sehemu zenye sugu tu, maana ndo sehemu zenye weusi kwangu. So baada ya hapo nitachukua sasa huu mswaki. Nitachukua kwanza hii scrub yangu hii hapa. Nakuwa nachukua tu kiasi kidogo, then nabandika hii sehemu yenye sugu hivi, nabandika, nabandika, yaani unabandika sehemu zote hadi huku ambako unaweza ukaona huku yani zimeisha kabisa, imebaki hapa tu, lakini huku pote pameisha. So nitabandika tena sehemu ambapo hapo bado, ila huku pengine pote zimeisha pia nitabandika. Yaani kadiri unavyofanya juhudi zako ndivyo sugu zako zinavyoenda zinaisha kama hivi. Baada ya hapo sasa nitachukua huu mswaki na kuanza kusugua hizi sehemu ambazo nimeshaweka hii scrub yangu ya Jasiniel. So nitaanza kusugua kama hivi sehemu tu zenye sugu, lakini sisugue sehemu nyingine maana zitang'aa zaidi kuzidi zile sehemu zenye sugu. So naendelea kusugua kama hivi, nasugua sehemu hizi zote kabisa vizuri. Yaani chukua muda wako usugue vizuri hivi, ndo nitasugua. Ukiona labda imeishaisha, unaweza ukachukua kidogo na mswaki, alafu pia tena unaendelea kusugua. Sugua kabisa vizuri. Scrub hii ni nzuri sana, yaani hata kama una weusi wa makwapani, yani kwapa jeusi kiasi kwamba huwezi ukavaa nguo ya wazi unahofia kwapa lako jeusi sana au mapaja yako meusi sana. So unaweza ukatumia hii scrub. So nitasugua kabisa, chukua muda wako sugua, yani kadri unavyosugua ndivyo sugu zako zinavyoenda zinaisha. So nitaendelea kusugua, unaweza ukaona naendelea kusugua. Baada ya hapo nitaenda kuosha, alafu nionyeshe ni hatua gani inayofuata. So baada ya kuwa nimeosha, hivi ndivyo jinsi mikono itakavyokuwa inaonekana, na itakuwa imekuwa mikavu sana kutokana na kuiosha. So nitapaka mafuta ya makunyanzi kwa ajili ya kumoisturize mikono yangu ili iendelee kung'aa. Unaweza ukaona utofauti uliokuwepo. Huu ni mkono nilio scrub na huu ni mkono ambao sija scrub. Unaweza ukaona tofauti iliyopo ni kubwa sana. So hivi ndivyo inavyofanya kazi. Hapa nikifanya na huu mkono utalingana na huu. Kwa hiyo ukifanya hivyo kwa kadiri ya wiki moja, sugu zote zinaisha. Na unaweza ukaona inaanza kama kutoa maganda, yani inatoa sijui itakuwa unaweza ukaona hizi ni kama ngozi, yani inaumuka, vinyamanyama vinatoka kuondoa ule weusi sugu. Nadhani unaweza ukaona hivyo hivi hapa, hivi hivi Vinaanza kubanduka. So kadri inavyobanduka ndivyo sugu zinavyoisha. Kwa hiyo hii inabandua kabisa ile ngozi ambayo imefanya ngozi kuwa nyeusi. Unaweza ukaona. Yaani nimepaka tu saizi lakini ngozi ishaanza kubanduka. Unaweza ukaona hii haijabanduka lakini hii imeshaanza kubanduka. So baada ya hapo nitapaka mafuta yangu ya makunyanzi. Haya hapa nitachukua kiasi kidogo kama hiki. Then nitapaka mikono yangu ili iwe moisturized vizuri kama hivi. Baada ya hapo iache, yani hivi nimefanya asubuhi, alafu unafanya tena jioni, unafanya tena kesho yake kwa muda wa siku 7, yani mikono inakuwa imekaa vizuri kabisa. Yani scrub ni nzuri, inatoa weusi tu, lakini kumbe inaondoa mpaka na sugu. So kulingana na mteja wangu kuwa wabunifu pia akajaribu kupaka kwenye sugu kwa muda wa siku 7 tu, sugu zake zote zikawa zimeisha kabisa. Kwa hiyo kama mtu ukihitaji unaweza tu ukanipigia kwa namba yangu inayopita hapo chini ukajipatia product hii ya scrub pamoja na mafuta yake ya makunyanzi. Vile vile ninayo lotion ya mtu kuwa chocolate kama mimi. Hii hapa inaitwa Jasiniel Body Lotion. Kwa mtu utakayehitaji unaweza tu kanitafuta, na sabuni yake pia hii hapa Jasiniel Body Soap unaweza ukaitumia, na hivi ndivyo jinsi inavyoonekana na lotion yake ndivyo jinsi inavyoonekana. Lakini kama mtu una makunyanzi pia ngozi yako inajikunja kunja, unaweza ukatumia hii Jasiniel Body Lotion pamoja na mafuta haya ya makunyanzi. Hivi ndivyo jinsi yanavyoonekana mafuta haya ya makunyanzi. Pia unaweza ukatumia hivi vitu viwili na vikakusaidia zaidi. Yaani hizi lotion ni nzuri sana jamani. Unaweza mkaangalia video zangu za nyuma jinsi nilivyokuwa mweupe na sasa hivi nilivyokuwa mweusi, lakini still mweusi na ngozi nzuri yenye afya isiyokuwa na chunusi, mapele wala kuungua. Unaweza ukaniona sijaungua sehemu yoyote. Ngozi iko vizuri. So kama mtu ukihitaji, unaweza ukanipigia tu zeni ukajipatia product ukawa na ngozi yenye afya bila kutumia makemiko. Vile vile ya kuwa mweupe lotion pia ipo, ila hapa sikuwa nayo, nilikuwa nayo imeshabebwa na mteja maana niko dukani. So kama mtu ukitaka pia ya mtu kuwa mweupe, uondoe makunyanzi, usiungue na cream, unaweza tu kanitafuta na ukajipatia product hizi. Zaidi yote nawapenda sana, msisahau tu kusubscribe kwenye channel yangu ya Neema Duduma. Niwaone kwenye kipindi kinachofuata. Bye.